Naam, kwingineko ni kwamba baadhi ya Wakenya, miongoni mwao wanachama wa Bunge la Wananchi na pia waathiriwa wa machafuko ya kisiasa na wale wa maandamano, sasa wanaitaka mahakama kubadili msimamo wao na kutupilia mbali jopo lililotolewa na Rais William Ruto la kushughulikia fidia kwa waathiriwa. Wakenya hao sasa wanasema kwamba mahakama imewatendea unyama kwa kuwa wengi wao hawana namna ya kuendelea na maisha na wanadai kusimamishwa kwa mpango wa kuwapa fidia kutawalemaza zaidi. Aidha, viongozi hao wanataka pia majaji mkuu kuingilia kati na kubuni jopo la kushughulikia suala hilo mara moja.
Wananchi welcomes and wholeheartedly applauds the recent move by His Excellency Dr. William Samoei Ruto to form a panel tasked with addressing compensation, reparation, restitution, and justice for victims of police brutality across the country.
And we will equally initiate a new petition to request the president to institute a new process that will ensure that victims of police brutality, of unlawful use of force, unlawful detention, victims of abduction, all of them are compensated.
So wakati nilikimbizwa wakanipiga risasi hapa. Hii risasi inadai 1 million, 1.2 million ndio iweze kutolewa. So naomba serikali kama imetuletea fidia iangalie victim.
Sisi kama bunge la wananchi tunatuma ombi yetu iende kule judiciary na msimamizi wa judiciary, madam yetu Koome, tafadhali tafadhali, kama unaangalia maneno ya koti lazima ukae ukijua wananchi pia wako na koti yao ambayo inaitwa Court of Public Opinion. Sisi kama wananchi tumeionelea ni mzuri compensation ifikie wale watu wa election violence.
Naam, katika taarifa tanzia mtazamaji ni kwamba jaji wa mahakama ya rufaa Frederick Ochieng Adago ameaga dunia.